Aingie. Amen. Fungua moyo wako, Yesu akuhudumie vizuri siku ya leo. Leo ni sikukuu ya uwakili na nina dakika chache sana, sio zaidi ya dakika 40 za kusema ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo, na dakika 30 nitazungumza machache, dakika 10 zitakuwa ni za maombi. Haleluya. Naomba utulie vizuri. Hivi sasa ni saa 4 na dakika 41. Kwa hiyo dakika 30, saa 5 na dakika 10 tunatakiwa tuwe tumeshahudumiwa vizuri. Leo ni sikukuu ya uwakili. Uwakili maana yake usimamizi wa vitu, mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi wote ni mawakili, tunasimamia mali za Mungu. Haleluya. Mali za Mungu kiroho na kimwili. Kuna uwakili wa kiroho, kuna uwakili wa kimwili. Uwakili wa kiroho tunaangalia karama na huduma mbalimbali Mungu alizotupa, tunazitumiaje. Uwakili wa kimwili tunaangalia mali na vitu vingine Mungu alivyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Uwakili wa vipawa, wengine wanasema mimi siwezi kuimba na watoto, wengine wanasema mimi siwezi kuimba na wazee kwaya kuu. Mimi ni kijana siwezi kuimba na wazee. Wengine wanasema mimi ni mkubwa sana siwezi kuimba na vijana. Huo ni ujinga tu. Hebu mwambie jirani yako, huo ni ujinga tu. Mwambie huo ni upumbavu tu. Mbona wewe usemi wewe lakini? Kwa nini ujinga tu? Kwa nini upumbavu tu? Kwa sababu mbinguni wote tutavaa sare moja, tunamwimbia Mungu huyu. Hakutakuwa na mwenye miaka 20 wala miaka 10. Na wenzetu walioendelea unashangaa wanaimba na tutoto twao tuko hivi wanaimba nao. Haleluya. Na zamani kanisa letu hatukuwa na vijana yetu, tulikuwa na vijana wote wenye miaka 15, wenye miaka 40, wote walikuwa wanaimba pamoja. Ni uongo ni ukweli? Sasa mtu anayeshindwa kumtumikia Mungu kwa sababu anasema mimi mkubwa sana, sijui Ima Sabikwa ni mdogo wangu, siwezi kuimba naye vijana kati. Hiyo ni mjinga tu, afu mpumbavu tu. Hebu sema amina. Kwa sababu kwenye kwaya hatuendi kujadili kwamba Ima wewe una miaka mingapi, umezaa watoto wangapi, unajua wanavyotoa mali. Hatuendi kujadili hayo. Tunaenda kusema tufungue kipindi kwa jina la Baba, anzisha wimbo. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Tumemaliza, tuenende kwa amani ya Bwana. Kuna udogo na ukubwa. Kuimba na iwe iwe shangwe nao inahitaji mkubwa na mdogo. Mnaenda kutafuta nini huko mnapotafuta ukubwa na udogo, nyie akina mama Novi? Ndio siku ya uwakili. Leo sitaki kusema hayo, nilikuwa nakukumbusha tu. Leo ninazungumza ujumbe wa neno la Mungu ambao una kichwa kinachosema nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Sema nguvu ya jina. Huu ni uwakili wa kiroho, uwakili wa siri za ufalme wa Mungu. Nguvu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu somo hili linahitaji masaa kama 6 ili nifike ninapotakiwa kufika, lakini nina dakika 20 mpaka 30 tu Za kuzungumza yote, nitasema machache ambayo Mungu ameachilia. Nani hana jina hapa? Ambaye hana jina anyoshe mkono. Halo. Kitu gani hakina jina duniani unakifahamu? Kuna kitu duniani hakina jina unakifahamu wewe? Ili ua nyewe wataalamu wa maua, ili ua linaitwaje? Linaitwa roho zima iko kisia. Haleluya. Ili ua linaitwaje? Wagimbi. Wagimbi. Ili hapa linaitwaje? France linaitwaje hii? Wa muhogo. Haya. Nafundisha jina, nguvu ya jina. Hakuna kitu duniani ambacho hakina jina. Hakuna mtu ambaye hana jina. Kwenye jina kuna nguvu. Kila jina lina nguvu. Jina ni alama ya utambulisho wa mtu au kitu. Tunamtambua mama yangu Sara kwa jina lake. Haleluya. Kwa jina ni alama ya utambulisho wa kitu au mtu. Na Mungu naye anatuita kwa majina yetu. Na aliyeanzisha taaluma ya majina ni Mungu mwenyewe. Unajua kwenye biology wale wanaosoma classification, we nanili inaitwaje ile process of naming living organism? Kuna nanili kwenye classification, mada ya classification. Kuna inaitwaje wewe good luck Mbugi, si umemaliza juzi juzi? Inaitwaje ile ya kuname living organism? Nomenclature. Hebu sema nomenclature. Nomenclature iko kwenye biology sawa sawa, eh? Hata kama ulikimbia shule, si ndio tunakukumbusha kumbusha kwamba kuna kitu kinaitwa nomenclature. Nomenclature ni mchakato wa kuvipa viumbe hai majina. Na huo mchakato aliyeuasisi ni Mungu mwenyewe. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Asante, umenikumbusha nomenclature. Nilikuwa nimesahau, nilisoma zamani sana. Nomenclature. Mwanzo 2:18, neno la Bwana nasema, Bwana Mungu akasema, si vema mtu huo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwitu, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye kuita majina. Nomenclature imeanzia hapa. Aliyeasisi mchakato wa kuita majina ni Mungu, na aliyeanza ni baba yetu anaitwa Adam. Baba yetu anayeitwa Adam ndiye aliyeanza kuvipa viumbe hai majina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hapo sasa unisikilize vizuri. Na kwenye biology, kwenye topic ya classification tunasoma kipengele. Ndiyo maana hata ugonjwa ukija lazima waupe jina. Kuna ugonjwa hauna jina? COVID-19. Si ndio jamani? Ebola. Yaani kila kitu lazima kiwe na nini? Na jina. Sasa nataka Unisikilize kwa makini kwa sababu ndo naelekea kumaliza. Mungu ndiye muasisi wa majina, na katika kila jina kuna nguvu inayofanya mtu awe kama jina lake lilivyo. Narudia tena. Mungu ameasisi swala la kuita majina. Hata nyie mnaowapaga majina watoto wenu, mnaowaita watoto majina wakizaliwa, mnafanya kazi aliyoianzisha Mungu, mnamsaidia Mungu kuwapa hao watoto majina. Na kila jina limepewa nguvu ndani yake inayofanya mtu awe jinsi alivyo. Halo, halo, halo. Kwa mfano neno Eva, Eve. Eve maana yake maisha. Hilo jina Hawa, Eva, aliyempa Hawa ni nani? Ni Adam. Akasema wewe utaitwa nani? Mbona kama mnanishangaa? Utaitwa nani? Katika hilo jina Hawa, wanawake wote ni akina Hawa, ni akina Eva. Sasa kwenye jina hilo kuna nguvu ya kuendeleza uhai. Yaani jina Eva, mwanamke yeyote ni Eva, kuna nguvu ya kuendeleza uhai. Ndio maana mtu hawezi kuzaliwa from nowhere, lazima aingie kwenye tumbo la mwanamke. Mwanaume hata niwe na kitambi kiasi gani chenye uwezo wa kubeba watoto 7, hakuna uhai kwa mwanaume, uhai uko kwa mwanamke. Kigeregere hakijatosha. Na nyie niliowapa filimbi, kama mzitumii hizo filimbi, Bwana atawachapa fimbo. Haleluya. Sasa unisikilize. Jina lako limepewa nguvu, na hiyo nguvu inakufanya wewe uwe jinsi ulivyo. Na hizo nguvu zilizobebwa kwenye majina zinafanya kazi kwa namna mbili. Namna ngapi? Mbili. Namna ya kwanza ni kwa namna ya uhusiano binafsi na Mungu. Njia ya uhusiano binafsi na Mungu, unaota, unakatalize, unafanya hilo jina lifanye wewe kuwa jinsi ulivyo. Kwa lugha nyepesi, unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, inafanya jina lako likufanye jinsi ulivyo. Na unapokuwa na uhusiano mbaya na Mungu, inafanya uwe jinsi ulivyo. Haleluya. Hello. Hello. Tusonge mbele. Njia ya pili ni kwa njia ya urithi. Hiyo nguvu iliyoko kwenye majina inafanya kwa njia ya urithi. Yaani nataka niwaambie, kuna watu wana majina, lakini nguvu inayotenda kazi kwenye majina sio ya majina walio na, ni nguvu ya majina mengine. Unanielewa? Ana jina A, lakini nguvu inayofanya kazi na kufanya awe jinsi alivyo ni nguvu ya jina B. Halo, halo. Kuna mtu anaweza kawa na jina la Baraka, lakini nguvu inayofanya kazi kwenye maisha yake ni jina la babu yake. Unanielewa vizuri? Badala ya kuwa na tabia za Baraka, anakuwa na tabia za nani? Za babu yake. Tuko pamoja hapa, tunaendelea pamoja. Badala ya kuwa na Tabia za jina lake ana tabia za babu yake. Hiyo ni nguvu inayofanya kazi kwa njia ya urithi kwenye majina ya watu. Na watu wengi sana wametembea kwenye eneo hilo. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Neema lakini ana mahasira ya simba. Jina lake nani? Lakini ana hasira. Nguvu inayofanya kazi kwenye maisha yake sio nguvu ya jina Neema, ni nguvu ya jina lingine. Na hilo walimpa, lakini yeye kuna nguvu ya jina aliyoirisi ndio inatembea na kuendesha maisha yake. Mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Okay, in short, majina yote, kila jina limebeba mambo manne. Nataka nikufundishe mawili alafu tukamshukuru Bwana. Jina lako limebeba mambo manne. Kila jina limebeba mambo. Haijalishi jina lako unaloitwa ndo AKA, lakini kuna jina lingine halijulikani. Yaani unaweza ukawa Tusekile AKA, lakini katika ulimwengu wa roho kuna jina lenyewe linalo control mitambo. Haleluya. Unaweza ukaitwa Baraka, lakini hilo Baraka ni AKA. Lipo jina lenyewe lenye power kule linalo push vitu. Na kwa sababu hii Mungu alilazimika kuwabadilishia watu majina. Kuna baadhi ya watu Mungu alilazimika kuwabadilishia nini? Majina. Kwa sababu majina waliokuwa nayo yalikuwa yamebeba nguvu ambayo haiwezi kubeba kile kitu Mungu anataka kuachilia kwenye maisha yao. Halo? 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 Narudia. Kwa sababu hiyo ndio maana Mungu wengine aliwabadilisha majina, kwa sababu kile kitu alichotaka kuachilia kwenye maisha yao, nguvu ya majina yao isingeweza kustahimili kukibeba. Kwa hiyo akawapa jina lingine ili liendane na baraka ambazo Mungu anataka kuachilia kwenye maisha yao. Mwana kondoo ameshinda. Jambo la kwanza ambalo jina linabeba, jina linabeba maana yake. Maana yake. Kila jina limebeba maana yake. Maana yake. Neno maana, maana yake ni tafsiri ya ndani ya kitu. Jina lolote limebeba tafsiri ya ndani ya kitu. Kwa mfano jina Simba limebeba tafsiri yake ya ndani. Usifikiri Simba alipewa jina la kuitwa Simba kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna tafsiri ya ndani ya maana yake. Na tunaposema tafsiri ya ndani ya maana yake, maana yake tabia. Hilo jina kuna tabia linazibeba. Halo? Halo? Ndiyo maana unaweza kukuta mtu anasema ameokoka na anena kwa lugha, lakini akirudi nyumbani anavyotukana watoto, anavyotukana mume wake. Ila akianza rama saikatani imando robos. Haleluya. Mpaka machozi yanatoka, lakini nena sasa. Hebu tabasamu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kila jina linabeba maana ya ndani, na hiyo maana ya ndani, tafsiri ya ndani inakuwa na nguvu ya kufanya mtu awe jinsi alivyo. Tafsiri ya jina inafunua utambulisho ndani, inatambulisha wewe ni nani. Lakini tafsiri ya jina inaonyesha chanzo. Lakini jina linabeba ujumbe maalum. Haleluya. Wazazi wa zamani walipokuwa wanaita watoto majina, Walikuwa wanabebesha ujumbe kwenye.